Ni huzuni kwa kweli ukiangalia kinachoendelea mitandaoni siku ya leo kati ya Paula, Harmonize na Kajala mwenyewe, unaweza ukatokwa machozi. Baada ya kuangalia hayo, kiukweli nimelia sana. Hasa ukiangalia kwamba hawa watu ni watu ambao walikuwa wanapendana, ilikuwa ni familia ya tembo, mama tembo na mtoto tembo, yaani Harmonize, Kajala na Paula. Wanachokifanya sasa hivi mitandaoni ni kama sasa kuvuana nguo. Imeshafika ule muda sasa sahihi wa Harmonize kulewa. Anaona kweli Harmonize sasa kalewa. Na mwenyewe anasema jamani, niliwaambia tangu mwanzo mimi pombe siziwezi, bora hata nikivuta na kuaga kama fara. Lakini anachokifanya sasa hivi ni kweli, basi zile pombe sasa zinafanya kazi. Angalia alichokiposti leo Harmonize mtandaoni. Kwanza kaposti hapa: tafuta bwana mzee mwezio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeeka, acha kubishana na watoto online na kujitia moyo. Usikute anajua pengine anaweza kukutana na bango la Take Me Back. Basi hapa stop kwanza, pause mpenzi mtazamaji. Kama ulikuwa ukumbuki vizuri, basi hili bango la Take Me Back ni bango ambalo aliliweka Harmonize akimlilia Kajala baada ya kuwa amemwacha. Sasa Harmonize anarudi tena anapiga madongo kwamba labda Kajala anategemea atakutana na lile bango tena. Alafu anaanza mapema kabisa kwamba tafuta mzee mwezio, achana kubishana watoto wadogo. Kwamba Harmonize leo anamuona Kajala ni mzee sasa. Hey, ila jamani wanaume tukishapewa anyway. Take me back tena, kinachomfanya siolewe hatukijui. Kazi kumfuatafuata binti tu. Yaani sasa binti nani? Maana hapa anaonekana kama anamfuata nani? Mwanae Paula. Sasa kwani kuna ubaya mama akimfuata mtoto wake? Harmonize naye ameshaanza kuwa na hasira. Mme kaganda kwenye kitanda roji, guest za South za USD 40 kwa siku fyoko fyoko. Jiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na konde ulilala wapi? Bila huruma na utu wangu wa kuachia gari, ungeuza nini ufuate biashara ya vyupi? Huko South eti chizi chizi ndo kamjengea fezi mama yako mzazi Kimara huko, nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni. Harmonize na wewe umeshaanza kuwa mchambaji sasa, unachamba mno. Okay, anasema hapa kwamba fezi ya mama Kajala ilikuwa kama choo. Anyway, tuendelee huko huko. Ilikuwa kama choo cha sokoni, getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Hata simu unayotupostia kununua chizi. Unakumbuka SMS yako ya mwisho ulimtumia chizi huku ukilia, chizi unatuza vitu. Getini kwa chizi umekuja mara ngapi? Walinzi wanakutimua. Baada ya kufuata ushauri wa bosi Jembe kwamba sijakushtakia chochote, so hawezi niuliza chochote na kuambia uje mwenyewe. Na tiketi uliomkatia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena, bora unyamaze. Kama unabisha jibu neno moja nikufurahishe, nipo hapa mimi mtoto kweli ujue. Ana Harmonize bwana ameamua panic baada ya yale yanayoendelea. Ukumbuke Kajala na kipindi chake kwenye TV kinachoitwa Behind the Gram. Behind the Gram inaonekana kama ni reality show fulani hivi inayoelezea maisha ya Kajala ya ndani na nje ya mitandao, hasa akielezea hizi drama drama mjini zinazoendelea kati ya yeye, binti yake Paula, Rayvanny, Marioo, aliyekuwa baba wa kambo Harmonize. Lakini ndio vitu vyenyewe vigumu hivi vilivyo. Harmonize ameendelea kuandika, kwa kipindi kirefu sana nimezipokea lawama za kuonekana ni mtu asiye na hekima, mwenye tamaa, aliyemtongoza mtoto wa demu wake. Nilikubali lawama zote zije kwangu, sikuelezea chochote almost miaka 4 kwa kulinda heshima ya mtu niliyewahi kuwa naye, lakini pia kwa kutambua yeye ni mzazi na pengine itaumiza zaidi ukijua ukweli wa mambo. Sasa ukweli wa mambo ukoje? Ni kwamba hapa katikati kulikuwa na maneno mengi kwamba Harmonize alilala na Paula. Paula alikuja kuyapinga yale maneno, lakini baadaye ilikuja kuvujishwa video Harmonize akisema zima taa, zima taa. Yani ni kama video fulani za kuonyeshana maeneo yale ya Eden, you know, yale maeneo magumu magumu, wakawa wanaonyeshana. Sasa hatujawahi kujuaga ukweli ilikuwaje kuwaje, na watu wengi wao wanaamini mpaka leo kwamba Harmonize alikuwa amepita pale mjini kwa Paula, kwenye duka la Paula, lakini mwenyewe leo sasa ameamua kufunguka kwamba hivi vitu mimi nilikuwa naficha ni siri. Sasa ukweli wa mambo ukoje? Nilikuwa nayaficha haya mambo kwa sababu nilikuwa naheshimu mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano ambaye ndo Kajala mwenyewe. Sasa ingekuwa ni vibaya sana kuonekana kama nilifanyeje fanyeje mahusiano yangu mimi na mama, love triangle, mimi mama na mtoto, kweli nimekula kuku na mayai yake. Sasa ukweli ukoje?
Harmonize anasema ameficha hili jambo kwa miaka 4. Amelewa sasa, leo anaamwaga. Kweli pombe so sigara, pombe so sigara. Ila kwa kuwa ameona kunidhalilisha na kunifanya nionekane sio mwema kutosha kufikia kuniita chizi, sasa wacha leo nielezee uchizi wangu. Kana binti akueleze vizuri kwa nini ananichukia kama anavyosema I hate him. Kiukweli kabisa anichukii. 2017 alinitafuta kupitia mdogo wake wa kiume Paul. Kwa baba mmoja aliniambia, my sister she wanna talk to you. Harmonize na Kiingereza lazima aweke kwa Kiingereza kidogo. This is her Instagram. Nikusaidie tu. Binti yupo Instagram tangu mwaka 2017. Mimi na machizi wenzangu tunajua. We unajua kaaza mwaka juzi. Niliongea naye na akanipa namba yake and usimwambie mama nyingi mno, sikumzingatia. Pia alikuwa mtoto sana na ukizingatia alikuwa bado shule. Baada ya miaka 2 anarudi shule, anakuta penzi limekolea, yani penzi la mama sasa. Na ujue vile mtu anakuwa crush wako, no? Kademu kanakuwa kana crush, jamaa limeunga tembo, alafu baadaye kanajipendekeza kwa tembo, tembo linaficha mkonga wake, alitaki kuachia mkonga. Alafu kanaenda shule, kapo boarding, kanarudi sasa likizo ile, labda sasa boyfriend sasa anaweza kanielewa, anakuta yule boyfriend alikuwa anammezea mate yupo na mother. Mambo magumu haya tu si. Anyway, wenyewe ndo wanaelewa zaidi. Kwa hapa Konde ndo anaeleza sasa kwamba alinitafuta. Baada ya kunitafuta zile akasema bwana usimwambie mama, lakini mimi sikumzingatia kwa sababu mtoto yupo shule. Inawezekana hata alimzingatia, lakini sasa unajua kuna miaka 30 hapa Harmonize lazima afiche. Hatujui bwana, lakini yeye kwa maneno yake anasema bwana hakumzingatia. Kwa hiyo anarudi shule anakuta penzi limekolea tu, na kujali na kuhudumia kila unachotaka na kupatia, na hata yeye pia nampa atakacho kama binti yangu. Akaanza kuumia, why this? Mtu aliyekuwa anatakiwa boyfriend wangu sasa ni baba yangu. Alitamani awe yeye, alianza ask for more money. Nilimheshimu sana mpaka pale nilipokuja kugundua kwamba mabwana zako wote ulikuwa unaongea nao kupitia yeye. Binti yako ukiwa unajua kabisa hata nikishika simu yako siwezi kwenda kwenye chatting zenu. Mimi ni mtu mwenye busara. Kumbe Konde ana busara. Pamoja na kwamba hapa amelewa, hizo nazo acha amelewa, lakini ana busara. Nafahamu nyinyi ni wanawake, muda mwingine mnaongea vitu binafsi. Baada ya kugundua kumbe nyinyi ni marafiki tu na mnanichola, ikabidi nianze kumjibu kwa nguvu zote. Kwa hiyo hata swala lazima taa. Nashangaa tu siku ile ilikuwaje, ikiwa tulishaongea mara kibao tu maongezi ya namna ile. Naendelea kulewa. Cheese, hashtag cheese. Nakana bwana Harmonize amemind kuitwa cheese. Harmonize na mind nini wakati si wanaume tunaitanaga machizi mara nyingi, eh? Kajala basi naye kapost kule, you can be friends with the people for 4 years and it could take years to realize they were never your friends. Don't be too humble. Don't be too rude. Just sit, treat people according to their attitude. Sasa Harmonize anaendelea, niliwaambia pombe siziwezi mara 10, nikivuta na kuwa fara, mkakimbilia press conference. Zaraboy, niongezeni na mengi. Ada Pau, hata mawigi na pizza alizokuletea boda Kimara kwa bibi wiki before muende Moshi, mkashawishiana huko mnirekodi, nazo nazikataa. Alafu najitoa mapema sana kwenye hii vita binti yangu, wakati wewe ndo mpambe. Unanizalilisha mara ngapi mie kushinda video? Una nyingine? Achia tuondoke, maana sidhani kama tuliongea mara moja. Mnyokee bi mkubwa atulie, muda umeisha. Harmonize anaendelea kumchana Dapau pale sasa kwamba achie mzee. Alafu unajua Dapau anasemaje sasa? Dapau hana maneno mengi, anasemaje? Msanii wangu Marioo, hebu toa video mpya bwana, unakaa nazo za ndani nini? Afu kaposti kichwa kinauma, afu machozi anamtoka mtoto. Mtoto utatua, Dapau utaniua mimi. Hata ukisikia mtu amebadilika nao kawa mtu mzima matured, ndio uvumilie miezi 4 kila Jumatano konde konde, kila Jumatano konde, ukiamka konde, haya iteni behind the konde. Alafu hata siwadai. Yaani ile Harmonize anachotaka ni kwamba ile ambayo wao wanaita behind the ground waite behind konde.
Bwana, kuna noga huko mjini, ukikosa bando utalia wewe sasa. Au kama vipi bwana, subscribe, mimi naendelea kukuletea mambo kibao.